Mwanamama hali imemoya nzito, maskini. Dunia inabadilika, alikuwa na kazi kafukuzwa kazini, mwanaye amekaa hapo, njaa imemzidi, afanyeje mama huyu? Anahangaika maskini. Akamkumbuka rafiki yake wa shuleni, ikabidi amwandikie message, anamtumia namba, anamtumia message kumwomba msaada. Ndugu yangu, nina hali nzito, nimebaki ndani ya nyumba na dala 3 tu, naomba unisaidie dala 30, mwisho wa mwezi nitapolipwa na serikali, maana anaishi kwa msaada wa serikali. Ya salam, nikishalipwa na serikali nitazirudisha, hali yangu nyumbani sio nzuri. Mama alivyoagiza hiyo message, ameikaa ametulia, ghafla tu anasikia simu ina ring, simu inalia. Alivyonyanyua simu anaona namba ya mtu ambaye hamfahamu, sauti inakuja ya mwanaume na yeye aliagiza message kwa mwanamke. Mama, habari za asubuhi? Akasema mzuri. Kwa hali yoyote ile unapaswa kuwa ulijidanganya namba, Maana jina ambalo umetumia sio jina langu, na lakini namba ni namba zangu. Mama kashtuka akasema samahani, nawaza nimejidanganya. Na kweli alikosea namba moja tu, lakini yule mtu aliyepokea simu akamwambia usina wasiwasi, inaonekana wewe ni mwanamama na una matatizo. Sasa si umeomba dala 30, subiri nikuagizie nazo. Mama akasema hapana, acha nimwambie yule ambaye nilikuwa namkusudia, yule mtu ambaye hajulikana. Akamwambia usihofu, nitakutumia tu. Na ghafla pale pale mama akaona ndani ya simu zimeingia dala 300. Allahu akbar! Yeye anaomba 30, zinaingia dala 300. Mama anamwambia kwa nini unajipa moyo wa kufanya wema kwa mtu ambaye usiyemjua? Yule jamaa akamwambia lazima watu tusaidizane. Mama akashangaa, anajiuliza huyu mtu imekuwaje mpaka anisaidie kiwango hichi. Watukufu wa Islamu, la ajabu zaidi lilimshtua yule mama, akasikia yule mtu anamuuliza, je, kwani wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Mama akamwambia nilikuwa nafanya kazi fulani. Jamaa akamwambia basi nakupa address, siku fulani njoo asubuhi kwenye shirika, bisha hodi, namba yangu ni hiyo hiyo ambayo umetumia, umejidanganya, utanitafuta mimi nikupe kazi ili uishi katika raha, katika hali ya raha na starehe. Watukufu wa Islam, ndiye Allah anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rajim wala tayasu min rauhillah innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wala usikati tamaa kunako rahma za Allah. Hakika hakati tamaa, hawakati tamaa kunako rehma za Allah, isipokuwa ni wale ambao waliomkufuru Allah. Muislam, kwa hali yako yoyote ile, kuna surprise ya Allah atakupiga kama alimpa huyu mama.